إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kuweza kukutana kwa ajili ya darsi hii muhimu, dars inayozungumzia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, majina yaliyobeba sifa zake tukufu. Na leo kwa idhini yake tabaraka wa ta'ala tunataka tulizungumzie jina la An-Nur. An-Nur ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na limetajwa sehemu moja tu katika Al-Qur'anul Karim, nayo ni kauli yake subhanahu wa ta'ala katika aya 35, Allahu nuru samawati wal ard. Ndani ya aya hiyo likatajwa jina hilo. Nitaisoma aya na aya zinazoungana na aya hii nyumani mwake na mbeleni mwake. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, na kwa yakini kabisa tumekuteremshieni aya zenye kubainisha kila kitu, nazo ni aya za Qur'an. Wa mathalan min alladhina khalau min qablikum, na tumekuleteeni mfano wa wale waliopita kabla yenu, ili nyinyi muweze kupata mawaidha kupitia adhabu zilizowapata wale waliopita huko nyuma. Wa mau'izatan lilmuttaqin, na tumekuleteeni mawaidha kwa ajili ya wale wanaomcha Mola wao subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aya 34, kisha ndio ikaja aya 35 ambayo hasa inayotuhusu hii katika somo letu hili. Allah anasema, Allahu nuru samawati wal ard, Allah ndiye nuru ya mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, mfano wa nuru yake ni kama kishubaka katika ukuta kilichokuwa hakina uwazi. Kwa mfano, haya majumba ya Mji Mkongwe huwa yana makuta manene sana. Katika vyumba vya majumba ya Mji Mkongwe mara nyingi utakuta muna hivi vishubaka katika sehemu za juu za ukuta. Kishubaka ni uwazi ambao unakuwa ni mithili ya tobo ya ukuta ule au tundu kubwa, lakini si kwamba tundu ile imetokeza mpaka upande wa pili, kwa maana ya kwamba mwangaza na upepo hauwezi kupita. Na tundu ile imetengenezwa si kwa kukosewa, lakini ni katika majenzi, kwa vile zamani zilikuwa zinahitajika tundu zile kwa kuwekea kandili, vibatari, karabai na mfano wake. Na mara nyingi utaikuta ile tundu iko katika namna ya square, kwa maana kwamba imedisainiwa ikaekwa katika majenzi kusudi, na huwa inapatikana tundu ile katika makuta manene katika hizi nyumba ambazo ni za udongo na mawe. Pale panakuwa panawekwa vitu mbalimbali katika tundu zile, na ndo kama tulivyosema, mara nyingi zinakuwa za square, sio duara, wala zinakuwa hazitokezi mpaka upande wa pili. Kwa hiyo hatutoona mwangaza ukipitia pale wala upepo. Ile inaitwa alkuwa, kishubaka, na kile kishubaka kinasaidia ule mwangaza kukusanywa vizuri pale kiasi ambacho unakuwa hautawanyiki. Na halafu kwa sababu hakijatokeza upande wa pili, kwa hiyo hautapenya upepo wa kuweza kuzima moto ule ulio ndani ya kandili labda au katika kibatari, kwa sababu moto wa kibatari ndio unaathiriwa zaidi na upepo, na hilo liko wazi zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa aya hii ili naye atufikishie sisi huu ujumbe, ujumbe ambao umebeba mfano ndani yake. Kila anayetaka kufahamu kwamba Allah azza wa jalla yeye ni nuru ya mbinguni na ardhini, aangalie mfano huu vizuri, mfano utamfungua kufahamu mambo. Mfano wa nuru ya Allah ni kama kishubaka ambapo ndani yake kuna taa. Na sasa hivi hatuzungumzii taa za umeme, kwa sababu Al-Qur'anul Karim ilikuwa inazungumzia taa za wakati ule, taa za umeme, na umeme wake wakati ule ulikuwa haupo. Kwa hiyo taa inafaa kuwa ni kibatari, taa inafaa kuwa ni kandili na chochote ambacho kilikuwa kinatumia kitu kama mafuta hivi na utambi na vitu kama hivi, taa za kienyeji za zama hizo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kama vile kishubaka ambacho ndani yake kuna taa, almisbahu fi zujaja, na ile taa yenyewe yenye huo moto imo ndani ya kioo. Kwa hiyo tupige mfano wa kandili, ni kwamba moto umehifadhiwa na kioo. Kaannaha kaukabun durri, azujajatu kaannaha kaukabun durri, na hicho kioo chenyewe ama kigae kile, kigae kile basi kinataka kufanana na nyota inayong'ara vizuri zaidi inayoweza kufananishwa na lulu. Kwa hiyo na kigae nacho kiko safi zaidi, kinaonyesha ndani bila utata wowote. Yuqadu min shajaratin mubaraka. Na jambo kubwa zaidi ni kwamba taa hiyo inawashwa kutokana na mti uliobarikiwa, mti uliojaa baraka. Na mti uliobarikiwa ni mti wa zaituni, na ndio maana aya inasema zaitunatin la sharqiyya wala gharbiyya, ni mti wa zaituna ambao hauko upande wa mashariki wala upande wa magharibi, kwa sababu mti kama utakuwa uko upande wa mashariki tu, maana yake ni kwamba utapata jua wakati wa asubuhi tu na sio jioni wakati wa kuzama jua. Na ama ukiwa upande wa magharibi tu, basi itakuwa kinyume cha hivyo tulivyoeleza. Lakini mti huo uko kati na kati, na ndio maana wengine wanasema mizaituni ya Middle East mafuta yake yanakuwa safi zaidi, kwa sababu ndio asharqul awsat, ile mashariki ya kati. Kwa si sawa zaituni zinazovunwa na kupandwa katika nchi kama za Utaliana na maeneo mengine. Huwezi kufananisha na zaituni inayopatikana katika ardhi za Sham ambazo zimebarikiwa. Mizaituni yao haiko upande wa mashriq wala maghrib. Kwa mizaituni ya Jordan, Syria, Palestine, Lebanon na nchi kama hizo za Middle East zina athari yake, hususan Sham. Na Sham ndio hizo nchi nne tulizozitaja. Ardhi za Sham zina baraka zaidi. Kwa hiyo mti ule ukawa hauko mashariki wala hauko magharibi. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Allahu azza wa jalla anasema mti huu wa zaitun unakaribia kutoa mwangaza, yani mafuta yake yanakaribia kutoa mwangaza hata kama hayajaguswa na moto. Mafuta ya zaitun yanakaribia kutoa mwangaza hata kama hayajaguswa na moto. Hayo ndiyo maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nurun ala nur. Kwa hiyo ni nuru iko juu ya nuru. Hebu fikiria kandili kama hii ambayo imepatikana katika kishubaka, halafu kioo cha ama kigae cha kandili hiyo kikawa ni safi kinaonyesha ndani, na kishubaka ndo tushasema kwamba hakikufika kutobolewa mpaka kikawa kinaingiza mwangaza na hewa. Kwa hiyo ni taa ambayo imehifadhika vizuri isiyozimika, na mafuta yake ya kuashia ni mafuta ya zaituni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yanakaribia yenyewe hayo mafuta kuwaka hata kabla ya kuguswa na moto. Mafuta ya zaituni wallahi yana athari kubwa sana, na ukiangalia ni tofauti na mafuta aina nyingine katika ule mmeremeto wake, ule usafi wake. Kama utachukua mafuta ya zaituni alafu utayatia kwenye gilasi safi inayoonyesha ndani, hususan kama utakuwa na gilasi hiyo kizani, alafu ukawasha kama tochi kwa chini ili kumurikia katika ile gilasi, Utaona kama kwamba yale mafuta yana nyota mle ndani zinazomeremeta. Ni ajabu kabisa, mafuta yana kheri nyingi, mafuta yamebarikiwa. Kwa hiyo huo ni mfano unaopigwa kuweza kufahamu sisi nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema nurun ala nur yahdi lahu linurihi man yasha, Allah anamuongoa kuipata nuru yake amtakaye. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Allah anapiga mifano kwa watu ili wafahamu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah juu ya kila kitu yeye ni mjuzi. Allah anajua kila kitu. Sasa jamani, tumeshaona taa yenyewe ya ajabu, kama ni kandili, kandili ya ajabu, kigae chake ni safi kabisa, ama kile kioo tuseme kinaonyesha ndani vizuri, hakina nyufa. Na isitoshe kioo hicho kimefananishwa na nyota inayong'ara vizuri, na nyota yenyewe imefananishwa na lulu. Sasa halafu mafuta yaliyotumika ni mafuta yaliyobarikiwa kutoka katika mti uliobarikiwa. Lakini mambo si hayo tu, taa hiyo ikawa haijapatikanwa katika kishubaka cha nyumba za kawaida, bali nyumba ya Allah. Fi buyutin, aya mbele ikasema taa inayopatikanwa katika nyumba ambazo adhina Allahu an turfa, Allah ameruhusu zitukuzwe na kunyanyuliwa cheo chake nyumba hizo. Wayudhkara fiha ismuhu, na kutajwa jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, humo ndani ya nyumba hizo za Allah wanafanya tasbihi watu nyakati za asubuhi na jioni. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaofanya dhikri ni watu ambao biashara wala mauzo vyote hivyo haviwazuii kumkumbuka Allah azza wa jalla, haviwachezeshi. Wako watu duniani ndugu zangu, biashara kwao sio sababu ya kumzubaisha akamsahau muumba wake ama akasahau dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mauzo vile vile hayawazuii dhikri ya Allah, wa iqami salah, na kusimamisha salah, wa itai zakah, na kutoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, hao watu wanaogopa ile siku ambayo nyoyo na macho vyote vitapinduka, kwa maana kwamba nyoyo zitachanganyikiwa na macho yatadahari, yatafikwa na kitu kama fedheha kwa sababu ya uzito wa siku hiyo. Wale ambao hawajajiandaa kwa iman na amali njema, basi watafikwa na hali za kushtusha kama hizo. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih, Allah anayafanya hayo kusudi ili awalipe watu yale mazuri kabisa ambayo wameyatenda na awazidishie fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Allah anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Sasa huu ni mfano mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala akaupiga hapa, na kama alivyosema nuru na ala nur kwa upande wa waumini ambao wameijua nuru hiyo na wakaongolewa na wakapata imani na amali. Hebu tuangalie watu wa upande wa pili sasa. Allah akasema walladhina kafaru a'maluhum kasarab, na wale waliomkufuru Mola wao basi amali zao ni kama mangati. Mangati ni kile kitu ambacho unakiona ima barabarani au majangwani. Wakati unapokuwa msafiri unaweza ukaona kitu kama maji hivi yako mbele, kumbe ukishafika huoni chochote. Ni ile barabara tu inakudanganya kwa sababu kuna vitu fulani fulani pale vimepatikanwa kwa mujibu wa maumbile aliyoumba Allah azza wa jalla, basi macho yanaonyesha kama kwamba pana maji, lakini ukifika hakuna maji. Hili linaonekana barabarani au katika ardhi ya uwanda kama vile majangwa na mfano wake. Sasa Allah anasema amal za waliokufuru ni kama mangati, kwa maana kwamba mwenye kiu anaona pale naenda kupona, sasa nitaokoa maisha, lakini akishafika hakuna chochote, kumbe sio maji. Hivyo hivyo kufar wao wanaona kwamba amali zao ndo zitaenda kuwanufaisha akhera, kumbe wakishafika huwa sio manufaa yoyote, bali ni udanganyifu tu. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, waliokufuru matendo yao ni kama mangati ambayo yamo katika ardhi tambarare, mwenye kiu anadhania kwamba yale ni maji. Hata idha jaahu lam yajidhu shay'a, hata anapofika pale hakuti chochote. Wawajada Allaha indahu fawaffahu hisabah, matokeo ni kwamba anamkuta Allah pale na Allah naye anamtimizia hisabu yake. Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Au kadhulumat, Au matendo ya kufar mfano wake mwingine ni kama viza vilivyokuwa vimepandiana, fi bahri lujiyin, katika bahari yenye kina kirefu, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Bahari hiyo ikawa juu ina wimbi, kwa maana ya kwamba pana wimbi la ndani hilo, lakini kwa sababu sio kule chini zaidi ya bahari ndio maana likaitwa wimbi la juu, lakini sio wimbi la sath. Sath ni huku juu kuna kuonekana kwa macho. Kwa hiyo ni wimbi liko juu, lakini limo ndani ya maji, kwa dalili ya kwamba aya inaendelea, min fawqihi mawj, wimbi hilo juu yake kuna wimbi jengine. Min fawqihi sahab, juu ya wimbi hilo jengine la sathi sasa kuna wingu juu limetanda. Sasa wingu linatengeneza kiza na wimbi linatengeneza kiza, na chini ya wimbi hilo ambalo la sathi kuna wimbi la dakhili la ndani ya maji, nalo limetengeneza giza. Basi mtu kama atakuwa yuko chini ya maji, chini kabisa, kiasi ambacho kuna wimbi la ndani hilo ambalo liko juu yake, na zaidi jengine liko wimbi vile vile ambalo liko katika sathul ma, halafu kuna na wingu juu. Kwa kweli mtu kama huyu akiwa ndani ya maji kama yale chini kabisa huko hawezi kuona kitu. Ndio Allah akasema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, hivyo ni viza au tabaka za viza, kiza kimoja juu ya kiza chingine. Sasa tukiangalia aya hii aliposema dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ndio unapata mfano wa ile kauli yake nurun ala nur. Upande wa waumini kasema nurun ala nur, mwangaza juu ya mwangaza, na huko akasema giza juu ya giza, kinyume cha ile nurun ala nur. Hizi ni aya zimekaliana kama ilivyokuwa mfano au kama ilivyokuwa Al-Qur'anul Karim katika sehemu tofauti ndani ya Qur'an hutajwa watu wema halafu wabaya, hutajwa kitu halafu kinyume chake. Kwa ikiwa huku wametajwa waja wema na wao wameipata nurun ala nur, nuru ya hidayah, basi hawa waovu huku dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ni giza juu ya giza. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, kiasi ambacho mtu kama atautoa mkono wake hakaribia hata kuuona ule mkono. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur, na yeyote ambaye Allah hakumpatia nuru basi huyo hana nuru. Na inaelezwa kwamba hata wale samaki wanaoishi katika bahari hizo kubwa zenye kina kirefu huwa wanatoa mwangaza wao wenyewe, yani samaki wanaowakataa, kwa sababu mazingira wanaoishi wanahitaji nuru, na asokuwa na nuru huko katika hao samaki basi hana nuru huyo, wala hakuna kumpatia, ni Allah ndo amuumbe nayo. Basi na kwa upande wa wanadamu vile vile, ambaye Allah akaamua kumnyima nuru, huyo atakuwa hana nuru. Waman lam yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur. Na hii sura tunayosoma sasa hivi ni Suratun Nur. Kwa hiyo tumeona waja wema wanavyopata mwongozo wa Allah azza wa jal, na tushawaona watu waovu namna ambavyo wanavyopata giza juu ya giza. Hii ni aya ambayo wanavyuoni wametofautiana katika kuifasiri aya hiyo, Allahu nuru samawati wal ardh, ambayo ni aya ya 35 katika Suratun Nur. Wametofautiana, wengine wakasema nuru iliyotajwa hapo jamani, kwa maana ya kwamba Allah ndiyo muongozaji anayeongoza na anayeongoa. Kwa wao wakasema nuru samawati maana yake hadi man fi samawati wal ardh, yeye ni muongozaji na muongoaji wa walio mbinguni na ardhini. Kwa hiyo viumbe vya mbinguni na ardhini kupitia nuru na mwangaza wa Allah ndio vinaongoka na kuweza kuokoka kutoka katika upotofu. Wakasema angalia aya nyuma imesema kwamba sisi tumekuteremshieni aya zinazobainisha kila kitu na mawaidha na mifano kutoka kwa wale waliopita kabla yenu. Kwa wakasema na hapa nuru ina maana ya kwamba ni mwongozo huo, kwa sababu nyuma zimetajwa aya zinazoongoza. Kwa hiyo wao wanaona ujumbe wa aya mbili hizi unachukuana, kwamba Allah akateremsha aya zinazobainisha haki ni ipi, batil ni ipi. Alafu anasema hiyo aya ya pili imekuja kama kwamba ni natija ya aya ya mwanzo au imeungana na aya ya mwanzo, kwa sababu wao wameona aya ya pili ya Allahu kama kwamba asili yake kwamba kwa ajili ya hayo Allah ndo amekuwa yeye nuru ya mbinguni na ardhini, kwa sababu ndo kateremsha Qur'ani waongoze watu. Kwa hiyo kama kwamba wanaona maneno li'annahu Allahu, kwa sababu yeye Allah ni nur, li'annahu nur, ndio maana akateremsha Al-Qur'an iwaongoze watu. Lakini ndugu zangu Waislamu, Ili tupate faida kamili katika aya hii, basi tuchukue huu ujumbe walioutaja ulama tofauti. Allah kweli ni muongoaji na muongozaji, na kwa tafsiri nyingine Allahu nuru samawati, maana Allahu munawwir, Allah kaitia nuru mbingu na ardhi kwa kuumba viumbe vyake vyenye kuleta mwangaza kama vile jua na mwezi na nyota. Lakini pia nalo ndio kubwa zaidi hilo, yeye mwenyewe Allah ni nur. Kwa hiyo ni katika majina yake ni yeye ni An-Nur, na katika sifa zake yeye ni nur. Nuru yake haifanani na nuru ya jua wala mwezi wala nyota wala taa wala chochote, kwa sababu laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, yeye hafanani na kitu, lakini yeye ni msikivu na muonaji. Na ukitaka kujua kwamba yeye mwenyewe ni An-Nur, angalia katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ya Tabarani ambayo Al-Haythami anasema rawahu Tabarani wa fihi Ibn Ishaq wa huwa mudallisun thiqah wa baqiyatu rijalihi thiqat. Hii ni hadithi ambayo uthibiti wake una utata kidogo mbele ya ulama wa hadithi, lakini kwa ufupi ni dua hii aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Taif. Sisi tunajua kwamba Mtume alienda Taif baada ya kufa ami yake Abu Talib, tena alienda kwa miguu, sio kwa kipando, na alienda akafanya dawa kuwalingania watu katika Uislamu, nao hawakumuitikia. Akaondoka, na tunajua alivyoondoka nini kilimkuta, kwamba aliambatanishiwa na vijana ambao si werevu, sio waungwana, kama vijana wa kihuni hivi, ili wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye Mtume alayhi salatu wassalam akaondoka Taif na hali nzito ikamkuta, lakini akafika mahala baada ya kwamba ile shari ishakatika na hawafatwi tena, alayhi salatu wassalam, akaja katika kivuli cha mti akasema maneno haya baada ya kusali raka mbili: Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati, ewe mwabudu wangu nashtakia kwako peke yako udhaifu wa nguvu zangu na uchache wa mbinu, wa hawani ala nas, na ule unyonge wangu nilionao mbele ya hawa watu. Ya arhamar rahimin, anta arhamur rahimin, ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni au ila qaribin malaktahu amri. Akaambia, ewe mwingi wa kurehemu, uliowazidi wote kwa rahma, unaniegemeza kwa nani? Kwa adui ambaye atanikunjia uso na kumtakia shari, au kwa karibu, mtu wa karibu ambaye umemmilikisha jambo langu. Illa takun ghadbana alayya fala ubali, ikiwa hujanikasirikia mimi sijali. Ghaira anna afiyataka awsa'u li, isipokuwa ni kwamba kupata afya, yani wewe kunisalimisha na kuniokoa na mabalaa, hilo jambo ndio lenye wasaa zaidi kwangu, kama kwamba naliomba hilo. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat. Na hapo ndo tunapopataka, nataka ulinzi kupitia nuru ya dhati yako, unilinde na kila balaa. Nataka ulinzi kupitia nuru ya uso wako, nuru ambayo ashraqat lahu dhulumat, viza vimeleta mwangaza, kwa maana ya kwamba vimeondoka viza na ukakaa mwangaza mbadala wake. Wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah, na mambo ya dunia na akhira yakawa yametengenea kupitia nuru hiyo. Nataka ulinzi antanzila bi ghadabuk, antunzila bi ghadabak, usije ukaniteremshia hasira zako, au tuhilla alayya sakhatak, au kaniletea chuki za, yani ukanikasirikia na kunichukia. Kwa ufupi, sitaki unikasirikie wala unichukie. Lakal utba hatta tarda, una haki ya kuridhishwa Mola wangu mpaka uridhike. Wala haula wala quwwata illa billah. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndani yake, nataka ulinzi kupitia nuru ya uso wako, nuru ambayo kutokana na nuru hiyo viza vikaondoka, ukakaa mwangaza. Sasa haya maneno yanaonyesha kwamba Allahu nur subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nuru hii imetajwa pia katika kauli yake subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi siku ya kiyama itakuwa ina mwangaza kwa sababu ya nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ile kauli ya wale baadhi wanaosema kwamba jamani, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi, kwa maana kwamba kaumba vile vya kuleta mwangaza mbinguni na ardhini, lakini si mbingu zote zinazopata mwangaza wala ardhi, bali jua liko chini ya mbingu ya dunia na kuna ardhi nyingine huko hazikufikwa na nuru ya jua hilo, lakini nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye athar na yenye wasaa katika Kuenea kwake na taathira yake kuzidi hizi alkawakib. Ndio ulama wakasema nuru ya Allah azza wa jal ni nurun haqiqi yajibu alaina an nuthbitahu min ghairi takyifin wala tashbihin wala tamthilin wala ta'til. Ni nuru ambayo inapaswa sisi tuithibitishe bila kumfananisha Allah na yoyote mwingine wala kuipinga na kuikanusha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni nuru ambayo inaonyesha kwamba Allahu jalla wa ala yeye ni mkamilifu kwa sababu sifa zake nzuri na hana upungufu. Na imekuja katika hadithi ya Sahihi Muslim inayosimuliwa na Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa anasema Mtume alisimama siku moja mbele yetu akatuzungumzia maneno manne, akasema hivi: hakika Allah halali wala haimpasili kulala. Na akaendelea alayhi salatu wassalam mpaka akaja akasema hijabu ya Allah ni nuru. Lau kama ataondoa hijabu hiyo au pazia hilo la nuru, basi zile nuru na utukufu wa uso wake na dhati yake, basi nuru hizo na utukufu huo utaunguza vile vyote ambavyo vinafikwa na uoni wake subhanahu wa ta'ala. Yani viumbe vyote ambavyo vinafikiwa na uoni wa Allah vitaweza kuungua lau pazia la nuru lingewekwa pembeni, basi anwarullah wa adhamatuhu wa kibriyauhu, vitu hivyo vingeweza kuunguza kila kiumbe kinachofikwa na uoni wa Allah, na uoni wa Allah unakifika kila kiumbe. Sasa hebu fikiria ikiwa hapa panazungumzwa kwamba nuru ya Allah ni kubwa sana, na baina yake na kuonekana na viumbe kuna pazia la nuru vile vile. Kwa hilo tukaweza kujua kwamba hii ni sifa kubwa alionayo muumba wetu subhanahu wa ta'ala, na haimithiliki na mambo ya viumbe kabisa kabisa. Mambo ya Allah azza wa jalla ni mambo makubwa, huwezi kuyafananisha na viumbe wake hata kidogo. Na waumini wameongozwa kumjua Allah azza wa jalla na kuyajua maneno yake, wakaweza kufaidika. Na hii Qur'an nayo imetoka kwa Mola ambaye an-Nur, basi na Qur'ani nayo ni nuru. Lakini nuru ya Qur'an si mwangaza kama huu wa jua au mwezi, bali ni nur maanawi, kwa maana ya kwamba Qur'ani inakuangazia njia ya haki ukafika kwa Allah ukiwa salama. Kwa ni nuru isiyohisika ya maanawi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa anzalna ilaykum nuran mubina, tumekuteremshieni nuru ya wazi kabisa. Na mtume naye akaitwa nur vile vile kama alivyosema katika Al-A'raf aya 157, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Hiyo aya, samahani, inazungumzia nuru ya kitabu. Walioamini wakamtia nguvu mtume huyu akamnusuru na wakaifata nuru aliyoteremshiwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye. Basi walioamini nuru hiyo iliyoteremshwa kutoka kwa Allah, hao ndio waliofanikiwa, ambao wameiamini nuru na wakamtia nguvu mtume. Lakini aya 15 ya Al-Maida ndio imetueleza kwamba na mtume huyu naye ni nuru pia. Allah anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kakujieni yule ambaye ni nuru na kitabu kilichoweka wazi mambo yote. Kwa sababu Allah amesema wa kitabu, wau ni harfu al-atfi wal mughayara. Kwa hiyo imeonyesha kwamba kabla ya wau ni kitu chengine na baada ya wau ni kitu chengine. Ndio asili ya neno na, kwa maana ya kwamba kuna vitu vinaunganishwa, cha nyuma sio cha mbele. Amekujieni nuru na kitabu cha wazi. Kwa hiyo kitabu sio nuru iliyokusudiwa hapo nyuma, ingawaje nayo ni nuru, lakini kwa vile imekuja wau, kwa hapo ikawa nuru imekusudiwa na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumekuja gundua kwamba nur ni kitu muhimu sana, na jina hili la An-Nur, tumuombeni Allah azza wa jalla kupitia jina hili atupe kheri zake na neema zake mbalimbali. Na ndio maana imekuja dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yake na sijida yake, ameomba Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa amami nura wa khalfi nura wa fawqi nura wa tahti nura wa ja'al li nura, mpaka mwisho. Hii ni hadithi ya Bukhari na Muslim. Lakini pia ni dua kwenda msikitini. Mtu anapoenda msikitini anaomba dua hii kwa sababu anaenda kwenye kitu ambacho kina nuru, nayo ni sala. Mtume amesema as-salatu nur, sala ni nuru. Kwa kweli ni jina moja kubwa sana. Tunamuomba huyo nuru samawati wal ardh ambaye ni Allah anawirishe nyoyo zetu kwa iman na takwa na ilmu iliyokuwa sahihi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi.